Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Watanzania wametakiwa kufahamu kwamba ugonjwa wa homa ya ini unakuwa kwa kasi hapa nchini, hivyo ni vyema wakajenga utamaduni wa kupima afya zao mara kwa mara ili wanapogundulika kwa kuwa na ugonjwa huo waweze kupata ushauri kutoka kwa daktari ambao utamsaidia asiendelee kupata madhara zaidi. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na daktari bingwa magonjwa ya mfumo wa chakula na ini kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Daktari Rwegasha, wakati wa zoezi la utoaji wa elimu lililoendana sambamba na upimaji pamoja na utoaji wa chanjo ya kwanza ya magonjwa ya ini iliyofanyika katika hospitali ya Aga Khan, ikiwa ni siku moja tu kabla Tanzania kuungana na nchi nyingine duniani hapo kesho kuadhimisha siku ya homa ya ini.
Watu ambao wana homa hizi za ini ukiwatizama wako kwenye miaka yao ya 30, 20. Wengi wamepata sana katika eneo la mama kujifungua na kupitisha hivi. Pia kuna wakati wa utoto, watoto wanapocheza wanashikana shikana, wanakisiana bila kufahamu, tunafikiri kwa kiasi kikubwa wanapata maambukizo haya kupitia njia hiyo. Njia ya kujamiana pia ni eneo kubwa, ngono zisizokuwa salama, lakini pia inategemea na michubuko ambayo mtu mwenye virusi hivi anaweza akapitisha kwa mtu ambaye hana, na hivyo kupata maambukizo.
Bila kufikia makundi mbalimbali hakutakuwa na maana. Makundi ya wenzetu kwa mfano wanaotumia wanaojidunga madawa ya kulevya wako kwenye hatari kubwa. Makundi ya watu ambao wanapokea damu kutokana na magonjwa yao, wanapokea damu mara kwa mara na ambao wanakuwa kwenye mashine fulani fulani. Kwa wale tunawafikia na tuna chini ya Wizara ya Afya na miongozo ya Wizara ya Afya ambao kwa kweli leo tunashirikiana nao katika shughuli hii.